Unazungumzia ndoa? Kwa ndoa gani haswa? Ndoa isiyokuwa na furaha wala amani. Nalala na mume wangu kitandani kama nimelala na mwanamke mwenzangu. Kweli? Ni bora mwiko wako ungeweza kusonga ugali tukakosa mtoto, ningejua ni mapungufu ya kibinadamu. Lakini mwiko wako hauwezi kusonga ugali, na sio ugali tu, na hata kukoroga uji wa ugali umeshindwa. Eh, halo. Ndo anajiandaa kutoka kuona wewe jiandae. Wasiwasi wako nini? Mimi si nimekwambia nitakupatia mtoto. Haya, sawa, baadaye.
Sio mbali na hapa, ni nyumba ya tatu kutoka hizi nyumba. Kuna mama mmoja ndo mjumbe wetu, huyo ndo anaitwa Bivoda. Ukifika hapo, nahisi ukimpigia simu huyo mtu unayemhitaji atakuja kwa haraka.
Da, asante sana kakaangu.
Hamna, nimefundishwa busara na wazazi wangu.
Asante sana.
Haya.
Karibu.
Asante.
Kuwa huru. Mwenyewe katoka na hawezi kurudi sasa hivi. Ya ndani kwake anamshinda, ila ya watu anaweza.
Nikwambie kitu katika maisha, fuata sana maana ya mtu na wala sio matendo yake.
Wewe tena kwa misali. Haya, karibu ndani. Nashukuru sana kwa kuniridhisha. Ujue wewe ni zaidi ya mume wangu. Nakupenda sana Mapombe. Nataka nikuulize kitu. Hivi kweli unanipenda?
Hilo sio swali, bali hilo ni jibu. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi nakupenda, tena nakupenda sana zaidi ya sana, na ndio maana nahitaji unizalie. Ila sasa naomba uombe talaka kwa mumeo ili mimi niwe huru. Nimechoka kuwa mtumwa, nahitaji kuwa huru kwako.
Nimekuelewa. Kuhusu talaka usijali, na ndio maana nimekubali kushika ujauzito.
Ila sasa huyo mtoto awe wa kiume.
Hiyo ni mipango ya Mungu bwana.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Alafu sasa sio nichezea uvulana wangu.
Wewe tena mimi nikuchezee wewe?
Amchelewe nyinyi, anifunua na niache.
Kijana wangu, hivi yule mdada niliokukuta naye unamfahamu vizuri?
Namjua, tena mjua kuliko unavyomjua, nje ndani.
Aha, ni mke wa mtu yule. Je, unalijua hilo?
Najua.
Aha, kwa hiyo wewe kwako huoni dhambi kutembea na mke wa mtu?
Inaelekea ni mwalimu wa angaza wa ushauri na saa. Sasa basi, nikushauri tu jambo moja. Wewe ushauri unanipa mimi hapa, ni vyema ungeenda kwa mumewe yule mwanamke, ungeenda kumshauri aweze kuitumikia vizuri ndoa yake, aweze kumridhisha mkewe ndani, sawa, awe fundi kitandani, michezo aijue, michezo aiweze, ili mwanamke asitoke nje ya ndoa yake, na sio kunipa mimi ushauri. Umenipata?
Sawa, nashukuru.
Vipi, wewe una mke?
Tuishie hapo. Nilichokuwa nakitegemea mimi hapa ni kutaka kukupa ushauri kuwa mke wa mtu sio mzuri, lakini kwa sababu unajiona wewe unajua sana na unajua kila kitu, basi tuyaache hapo.
Brother, mke wa mtu mtamu.
Unazungumzia ndoa? Kwa ndoa gani haswa? Ndoa isiyokuwa na furaha wala amani. Nalala na mume wangu kitandani kama nimelala na mwanamke mwenzangu. Kweli? Ni bora mwiko wako ungeweza kusonga ugali tukakosa mtoto, ningejua ni mapungufu ya kibinadamu. Lakini mwiko wako hauwezi kusonga ugali, na sio ugali tu, na hata kukoroga uji wa ugali umeshindwa.
Ndoa ni kitu ambacho ni adimu sana, na pindi unapobahatika kupata ndoa, basi hiyo ni bahati ambayo ni kubwa sana. Kuna watu wengi sana wanaotamani waweze kuipata ndoa, lakini hawajaweza kubahatika. Sasa mdogo wangu, umeweza kupata bahati ya kuwa kwenye ndoa na kupata mume ambaye anayekuheshimu, lakini naona unamfanyia vitu vya ajabu. Kuna watu wazima sasa hivi wapo wanatamani waipate hiyo ndoa japo ya kusingizia, lakini haiwezekani. Wewe umepata bahati, lakini kwa nini unaichezea kiasi hicho? Yaani nafikia hatua mpaka unamchiti mume wako kweli?
Lakini dada, mimi sina namna, sina kingine chochote cha kufanya kwa sasa. Udhaifu wa mume wangu unaujua. Yaani nalala na mume wangu kama nimelala na mwanamke mwenzangu. We kuweza. Lakini pia nahitaji nimzalie. Umri wangu kwa sasa unahitaji mtoto.
Huyu mwanaume ana malengo nayo?
Ndio.
Anamfahamu mume wako?
Hapana.
Namwomba Mungu siku zote, subira na hekima niwe nayo, niko radhi nifanye chochote, ili mradi tu niwe naye, ila nashindwa kumfuata, kumweleza na kuwa na
Mbona umeniacha ndani peke yangu? Alafu umechukua muda mrefu sana kurudi. Au kupenda ujio wangu? Eh? Unajua mimi nimemiss kukaa na wewe. Ndio maana nimekuja ili tukae tupige story na tupange jinsi ya ndoa yetu itakavyokuwa. Au hutaki nije hapa mpaka utakaponioa?
Hebu acha hizo kauli. Kama ningekuwa sikupendi, ningekutolea barua, ningehitaji kukuoa. Mpaka nimechukua maamuzi hayo, jua nakupenda na nakuhitaji. Ukiona sipo humu ndani, basi jua nimetoka kuhangaika kutafuta mahali.
Yaani lengo langu mwaka huu ni kuweka ndani kabisa, sitaki usumbufu.
Kwanza asante sana kwa heshima ulionigaia katika familia yetu. Yaani umenifanya nijione mwanamke special sana. Lakini wewe unanishirikisha basi kuliko kuondoka hivi pasipo kuniaga. Mimi nakuwa na wasiwasi mwenzio.
Usijali. Nikuchukua mazima. Sitaki buguzi ya mtu yoyote yule. Sawa.
Unajua nini? Na surprise yako ndani.
Tena ni kazi.
Wino wa dhati unajulikana mara kwanza mkikutana, ambatano ya macho yakikutana na mioyo kusomana, mirefu kumbato kwenye baridi, kwenye giza ukawasha taa.
Kaka,
Umenikatili,
kama kuna vitu unapaswa kuviepuka kwenye hii dunia, ni bora ukaviepuka mapema kuliko vikaja baadaye kukuletea madhara. Yaani inafikia hatua mwanamke unayekaa naye anakuwa amekuchoka mpaka inafikia hatua anadai talaka, alafu wewe bado unamng'ang'ania. Hivi umekaa ukajiuliza ni kwa nini amepata maamuzi ya kuja kudai talaka?
Mimi labda niseme tu, nadhani ndugu zangu mnashindwa kunielewa. Mimi siwezi kumpa talaka mke wangu. Mimi naamini ni shetani tu anapitia kwenye maisha yetu, na ndio maana mke wangu anadai talaka. Lakini nahitaji sana kuongeza jitihada katika ndoa yangu. Mimi nadhani mke wangu atakaa na atanielewa. Sifikirii hata kumwacha. Jambo ambalo nalifikiria kwa sasa ni jinsi gani ya kukaa na mke wangu ili apate kunielewa na kumfundisha taratibu taratibu. Mimi nadhani atakaa sawa tu. Wewe kama ndugu unapaswa sasa hivi kunishauri jinsi ya kumwendo mke wangu na kukaa naye, na kitu gani ambacho nimfunze ili asahau kudai talaka. Lakini sio unataka kulazimisha mimi nitoe talaka.
Usijidanganye kaka yangu, yaani sikio la kufa haliwezi kusikia dawa hata siku moja. Kama umekaa naye ameshindwa kukuelewa, akaamua kutaka talaka, hata ukae naye miaka 100 hawezi kukupenda tena. Yaani mwanamke akishatamka kwenye ulimi wake nataka talaka, jua amekuchoka. Halafu kakaangu, kitu usichokijua, muda haurudi nyuma, siku zote muda unaenda mbele. Yaani utakaa kupoteza muda kwa mwanamke ambaye hakupendi. Yaani wakati wewe umekaa unasubiri ajifunze taratibu taratibu, wapo walimwengu huko nje wanamfunza, alafu kipindi wewe unastuka utakuwa umeshachelewa na tayari atakuwa konkodi, havumiliki tena, na utakuwa umepoteza muda wako.
Lucy, unafuata nini kwangu?
Mimi unaoniuliza nimefuata nini hapa? Ina maana mimi sipaswi kuja hapa kwako?
Lucy, atambua fika kuwa ni mke wa mtu. Na si vyema saizi mchana tukaingia ndani. Mimi nakuomba tuwe tukazungumze hapo pembeni kidogo. Sawa. Alafu uende. Baadaye mimi nitakuja nyumbani kwako tuzungumze. Naomba nisikilize basi.
Mapombe, hili ni swala la private, tunazungumzaje nje watu wakiwa wanaona? Twende tukazungumzie ndani. Ina maana unataka baadaye nikija kupewa talaka, kila mtu ajue kwamba mimi nimepewa talaka kwa sababu yako? Twende ndani bwana.
Baby, kumbe kuna mgeni. Alafu hata hujaniambia. Huyu ndio atakuwa mtu wa mapambo. Sasa mbona umkaribishi ndani? Umesimama naye hapa nje.
Mgeni.
Mapombe, huyu ni nani?
Mchumba wangu.
Samahani kaka kwa kuingilia mazungumzo yenu. Habari za saizi?
Ah, salama. Sijui kwako.
Samahani bwana, kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi. Nilipokuwa nafanya kazi hakuna duka wala nyumba. Kwa hiyo nimekaukiwa sana maji. Samahani, nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Usijali. Maji umepata. Ila kama nakukumbuka hivi, kuna mahali tushaikuwa nami na wewe.
Ni mimi mwenyewe. Ni mimi tushawahi kuonana na kuna sehemu ulikuwa unahitaji kwenda, mimi ndo nilikuonyesha.
Ah, ilikuwa njiani. Chumbangu. Hebu mletee maji.
Sawa baby.
Lucy, naomba nisikize kwa makini, sawa? Wewe ni mke wa mtu na mimi ni mchumba wa mtu. Sasa basi, fanya siri kama inavyofanya siri kwa mumeo ajue. Mumeo ajue kwa mimi natoka na wewe. Basi na wewe fanya mchumba wangu asijue kwa mimi natoka na wewe. Umenielewa? Maana ikigundulika utaniharibia mimi mahusiano yangu. Sawa? Na kitu ambacho mimi sikihitaji kabisa kitokee. Eti kaka, samahani lakini na kushirikisha katika hili. Kwa mfano, ndio ingekuwa wewe una mchumba wako, lakini nje una mpenzi wako, na huyo mpenzi wako ni mke wa mtu. Sasa je, haya mahusiano yenu ni vyema ungeyafanya kwa siri au mweke kwa wazi yagundulike?
Ni vyema mkafanya siri, kwa sababu nyinyi wote wawili mnaibiana. Yule ana mume wake, lakini na wewe pia una mchumba wako. Kwa hiyo sio jambo jema. Mchumba wako akijua atakuacha, lakini pia hata yule mume wake akijua naye atakuacha. Mimi nashauri endeleeni kufanya siri.
Nzuri hiyo. Yaani kaka wewe una IQ kubwa sana. Sasa Lucy, umemsikia kiongozi kaongea kabisa hapa vizuri kabisa nikuelewesha. Sasa basi, fanya kama kaka mkubwa alivyosema. Sawa? Mapenzi yetu yawe ya siri, mimi na wewe. Mchumba wangu asijue na wala mumeo asijue. Sawa? Mambo mengine nitakuja kuongea nyumbani kwako. Mumeo akiondoka nipigie simu, sawa?
Kaka, Mungu akubariki. Asante sana. Lakini siku ambayo utaifanikisha ndoa yako, basi hata mimi nitakuja na kukuletea zawadi.
Usijali kiongozi. Sasa leo ndo naamini kwa milima haikutani, lakini binadamu wanakutana. Karibu sana bwana, hapa ndo nyumbani.
Asante.
Amini munapendana,